Return of the King, mwenye maiki zake mpaka kwenye mpira watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu. I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Lakini hapa kipekee ni washukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu? Lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, mashabiki na wanachama. Tumeendelea kuwa karibu. Maanake mimi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mimi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii. Wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana. Na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Kiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga, mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga. Kabla ya kumaliza na mwisho kabisa, wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu, na neno lao kubwa subira. Na mimi napenda kulitumia hapa, subira. Subira. Likikukuta jambo, tanguliza sana subira. Iwe msiba umefiwa, iwe changamoto yoyote ile, iwe maradhi, iwe chochote kile, basi litumieni sana neno subira. Sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Tokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, itapita tu kama ambavyo mingine imepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025, waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi ndo niletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib sana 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 sana. Return of the King, mwenye maiki zake mpaka kwenye mpira watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu. I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Lakini hapa kipekee ni washukuru Young Africans, rais wa club ya Yanga, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji, management na staff wote kwa support yao. Kuna wakati unapata shinikizo, mbona Yanga hawasemi kitu? Lakini sisi ndani tulikuwa tunajua huo ndio utaratibu. Kwa hiyo nimshukuru sana rais kwa niaba ya wanayanga wote wa nchi nzima, washabiki na wanachama.
Tumeendelea kuwa karibu. Maanake mimi Hersi ukiacha urais wake wa Yanga, mimi ni rafiki yangu binafsi. Kwa hiyo hatukuvunja urafiki hata mara moja. Tumeshirikiana katika masuala ya kijamii. Wakati mwingine ataniuliza jambo, wakati mwingine nitampigia kumwambia jambo. Tumeendelea kusapotiana. Na Hersi ni kijana muungwana, chapa kazi sana, ana spirit kubwa, ana passion na mpira, always amebaki hivyo yeye na kamati yake ya utendaji. Kiacha kuwashukuru hawa na wazee wa Yanga, mwisho ni washukuru washabiki na wanachama wa Yanga. Kabla ya kumaliza na mwisho kabisa, wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu, na neno lao kubwa subira. Mimi napenda kulitumia hapa, subira. Subira. Likikukuta jambo, tanguliza sana subira. Iwe msiba, umefiwa, iwe changamoto yoyote ile, iwe maradhi, iwe kichochote kile, basi litumieni sana neno subira. Sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Tokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, itapita tu kama ambavyo mingine imepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025, waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib wewe, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi ndo niletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib, sana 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 sana. Return of the King, mwenye maiki zake mpaka kwenye mpira watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong.